And going straight into our second topic, yeah? It's the December holidays, eh?
Yeah.
Na watu wame come home. So, ninyi mnaenjoy nini sasa watu wame come home?
Hey, stress bwana. Unasema kuenjoy. Wewe wacha. Hakuna kuenjoy hapo.
Wewe enjoy watoto wakiwa holiday.
Hapo za hiyo watoto wamejipanga na wewe. Ukiingia wanaona umeingia na nini na ukitoka utaleta nini ukirudi.
It's so nice being with them. They are so good. Although sometimes wao ni wasumbufu, yes, lakini kuna sehemu yao pia ambayo ni nzuri.
Ni mzuri na ni ngumu, especially kwa wasichana, kwa watoto wale wamefanya 8. Kama sasa hivi unaweza ona sasa wadem ndio sasa wanajipaka fea vizuri, wasimame pale wakitafuta machali. Alafu nao machali sasa hiyo ndio passage yao imefika ya kutafutana.
Mna support tuition in December? Watoto kwenda tuition.
Ndio, mimi nilikuwa na support. Hata nimeuliza nimekosa. Yeah.
Mimi upande wangu I'm not supporting tuition during December holidays. Cause huyu mtoi kuanzia Januari amehustle na shule surely. Kuanzia Januari mpaka amefanya exam. Now he's going to another class. Simpatie muda pia apumzike, at least akiamkia Januari akili yake iko fresh.
Wacha nikwambie, mimi ni ex teacher, mwalimu wa class, eh? Niliwachana naye. Mimi kwangu hakuna hata tuition sitaki. Sitaki hiyo tuition kwanza. Sio kwa ubaya. Mtoto ako na time yake na brain capacity yake. You cannot overload brain ya mtoto. Mimi nikienda shuleni, wacha nianze na mimi. Hakuna tuition tulienda hata moja hivi, my brother, I'm living even today. Lakini hiyo ilikuwa world, wanasema hiyo ilikuwa hiyo world. Yes, we are in this particular world today. But mbona inaleta hizi maneno ya tuition? Ni walimu ndio wanalala nini? Walala shuleni.
Lazima mtu apumzike ili yani brain can have a rest.
Yes.
You know, eh? You have to rest because everything, in fact you cannot just work in a continuous way, you know, eh? And that one is not possible.
Saa zingine pia unaweka mtoto nyumbani, unamfundisha kazi za nyumbani like kufua, kupika, kuosha vyombo.
Unamfanyia tuition ya home science.
Lakini kama sasa tuseme for example, niko na mtoto mdogo, my first born pengine akuwe ni 5 years na mwingine akuwe 2 years. Sasa hauna msichana wa kazi na huwezi peleka mtoto ushago, pengine mzee, unajua wazee siku hizi wanakataa ati upeleke mtoto kwenyu, anataka tu upeleke kwao. Nao sisi siku hizi tushakuwa kichwa ngumu, unasema kama mtoto hataenda kwetu basi tukae nao hapa. Sasa hiyo unampeleka huko tu kwenda kukaa tu kabla sasa urudi. Wasishikane watoto wengine waanze kuenda, ukuje uanze kutafuta watoto.
Unajua problem ni nini? We have become so much exam oriented in Kenya to an extent that watu wanafikiria tu mtihani. Mtihani, mtoto wangu atafail, atafail. Lakini huyu mtoto pengine sio wa kupita mtihani. Unamforce na kitu ile hawezi fanya. Pengine ni mtu wa jua kali, atataka kutoka huko afanye kazi ingine ya mkono.
Wewe unamforce ma tuition tu.
Poa. Lakini matuition akuwe daktari. Awe iwezi kuwa every person Mungu amemuumba na capacity yake. Tukishajua capacity ya mtoto, ndio wazungu utapata the way they do. Mtu akionekana yeye ni wa kuguza guza mawaya kama wewe sasa. Nakwambia hiyo ni laini anachukuliwa polepole akielekezwa huko. Anafanya kidogo anapumzika, kidogo anapumzika. Na anaenda kufanya hiyo kitu.
Nyuma unaona ni fair shule zingine wanasema hiyo tuition ni compulsory?
It really encourage a lot of corruption. Because, you know, remember, these people, especially the teachers, this tuition is not being done for free. You have to pay.
Natakana mtoto apewe time. Kama saa hii yangu iko, alikuwa aliambiwa aende tuition. Na hiyo tuition hata mimi mwenyewe sikujua anaenda tuition, nalipa pesa ama sikujua. Kuanzia standard 1 to standard 8 always inakuanga free. Sasa saa hii nimesikia leo asubuhi nikaambiwa ati nalipa pesa 350 shillings. Nikaona hii ni ya Christmas ya mwalimu.
Hiyo ni Christmas.
Na huyo mtoto kwa class gani?
Standard 6.
Standard 6.
Eh. Sasa nikaona hii ni Christmas ya mwalimu. Nikamwambia wewe enda, lakini pesa sitalipa.
Kama kuna watu wanajua kuenda tuition ni cartoons. Finlay. Yeah. Alright, Finlay, good stuff. Tukiendelea na mada, eh.
Mimi nikienda shuleni, stool hii watu wanakalia miguu nne, najua kutengeneza. Na nilijua nikiwa primary art and craft. Hizo zikakuwa craft na serikali.
Hata mali ziliende huwezi jua. Kutengeneza rope tu hii kamba, tukajua nguo nini. Hizo zote ziliondolewa, tulikuwa tunajua kuunda hizo vitu, unaona? Talent inakuwa nurtured. Lakini system ile tumekuwa naye imeharibika. Hata huyo mwalimu anasema tuition ni compulsory. Nakwambia huyo mwalimu yeye hakuwekwa tuition compulsory yeye akisoma. Lakini sasa hii anajua kusema tuition ikuwe compulsory. Na hii compulsory si ati ni free, it is paid for. Unaona? So there are people who are out to make good money.
What's the meaning of tuition? Hmm? I know of a school in Thika Road. I won't mention the name of the school, a city council school. Wanasema wanafundisha watoto tuition asubuhi wakiingia, and you know what is happening there? Watoto wanaendelezwa na syllabus. Sasa kama wewe mtoto wako hukumlipia, anakaa nje. So is that the meaning of tuition? Sasa walimu nao pia wanaharibu maana ya tuition. As much as they wanajaribu hata kusaidia watoto wetu, lakini wananyanyasa wengine.
If you are a teacher by profession na uko class, you know you have slow learner and a quick learner. No, ufundishe the pace ya yule slow learner. So quick learner apate huko. Lakini kama wewe unataka kufundisha pace ya quick learner, usahau huyu ndio sasa uitishane tuition, my brother, that is making money.
Waangalie ule ana perform better in this subject na ule ako weak, waweke hao watoto pamoja, maybe wanaweza saidiana hapo.
Mwalimu akiidentify huyu student hayuko mali mzuri kwa hii kitu, haja understand hii subject vizuri ama topic fulani. I think that's why anafaa kuleta the issue about tuition. Amchukue privately ama hata niulize mimi parent ni tusaidie huyu mtoto namna gani.
In 2008 the government wali ban tuition, eh? So what should you do? Nyinyi mnaona tufanye nini?
Walimu, they are supposed to be well paid so that this kind of corruption of maneno ya kupata pesa kwa njia ya tuition iishe.
Recently, teachers have been given a hike on their salaries, and that one should not be an excuse. If you are employed to work, work as far as you are. Yani fanya kazi vile unafaa kufanya.
Hii mambo ya tuition wame mpaka Sunday school watoto wanaenda tuition. Sunday school. It is very serious. Yeah? Yeah. But remember, you can be part of this debate on our social networks. Kwa Facebook tuko kwa Matatu Sema Kitu, and you can follow us on Twitter on Matatu Kenya, or send us your comments on 8398. Tuambie zile tuition unaendanga. I was your host JB. Take care of yourselves and one another. I'll see you tomorrow.